Maana spirit ninataka kuonyesha ni nini ilifanya huyu jamaa akose kuona Mungu katika maisha yake. Sasa kwa sababu nitakuja kuvalisha huyu msichana vazi la hapa kanisani, wote ambao waliondoka wakaenda, wakifika hapa watakuta mtu mkubwa mpaka anakaa chini yao, wanakaa chini yake. Kwa sababu ya nini? Kalivumilia, macho ilifunguka, kakaona hii mtu simuachi, washa nimfuate, kule mbele kuna baraka. Saboda. Kwa hivyo wakaambiwa, we Israeli pana nabii, kazi yake ni moja, anaonaga mpaka mambo ambayo imepangwa kwa kitanda. Hakuna kitu tunaweza kumubisha hapa sisi. Kama anaona mambo ya kitanda na mambo ya rosi anaona. Tuteremke mstari wa 13.
Akasema,
Aletewe sasa hiyo jamaa.
enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama yuko Dothani. 14. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
14.
Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule.
15.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
Bwana asifiwe. Hiyo ni mpaka 15. Ole wetu Bwana wangu, tufanyaje? Nje tunezungukwa kule kwa milima mpaka hapa chini pa hema yetu, tunezungukwa na jeshi la Syria na wako tayari kutuua. Jamaa alikuwa anatoka kwenda maybe haja ndogo, akakuta nje kunejaa jeshi la adui zao. Bwana asifiwe. Alikuwa anatoka kwenda haja, hey, akarudi mbio kumwambia, we Bwana, tunatoka nje lakini tunekufa, tuneangamia. Angalia jeshi la Syria linesungusunguka kila mahali, wala hatuna mahali pa kujivisha. Hebu sikiza vile Bwana alipomwambia, ambaye ni nabii wake Gehazi. Akamwambia Gehazi,
16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
17.
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Bwana asifiwe. Ngoja kidogo turudi nyuma kidogo. Si unaona problem ya hii jamaa kutumikia watumishi wawili? Ule wa kwanza kama angemtumikia macho yake ikiwa wazi, angemwachia baraka. Kwa hivyo safari ya kwanza alitumikia Elia, akabaki na Elia bila kitu, akasunguka. Hata wakati Elia anaitwa na Mungu aende asukuliwe, Gehazi hayuko, alisaenda kitambo. Nilikuwa namtafuta katika kitabu cha Wafalme kutoka hapa sasa 19 hapa mahali tulifikisha. Nikatembea hiyo yote sikumuona Gehazi. Nikaanzia katika basi Wafalme wa kwanza, wa pili sura ya kwanza. Nikamtafuta sura ya kwanza yote sikumuona. Nikaenda sura ya pili yote sikuona Gehazi. Sababu amen. Na kwa hii sura ya pili ndiyo tunamuona mtu ambaye anaitwa Elisha, wakiandamana na yeye Elisha na Elia na waachani, lakini Gehazi hayuko. Lakini baada ya Elisha kupata manto kutoka kwa Elia, anakutana tena na Gehazi na anaendelea na kazi yake ya kubebea mtumishi Biblia. Biblia kila wakati. Mhubiri akiingia hapa uko hapa, akitoka mnatoka. Gai, kuzoea hii mtu ni hatari. Sisi wanadamu kama wewe. Haleluya. Sipokuwa ni vile wakati mwingine tunajifanyaga special. Sisi ni watu kama watu wengine. Kama sisi ni special basi Tungeenda mbinguni na mwili, si ndio? Lakini tukikufa hapa utasikia tukiitwa ya kwamba na mwili uko wapi? Itakuwa General Hospital ama inaitwa nini? KU. Hapo ndipo utatoa mwili. Wa mchungaji Mreithi. Siendi mahali shunga sana ni kuongea. Naweza kuanza kuandaa vitu hapa. Lakini unakuta ya kwamba pasi, kwa hivyo ni kumaanisha kama vile wengine wanalala huko Miramba, hata wewe utalala hapo Muramba. Lakini kitu ambaye kinafaa uangalia hapa, wacha niheshimu mtu huyu maana yeye anatumikia aliye juu. Hiyo kitu kitakusaidia na wewe pia kupata manto yake nyuma katika maisha yako in the name of Jesus. Gehazi, naangalia hapa. Gehazi inabidi ya kwamba Elisha na hebu sikiza. Elisha akiwa anakaa ndani tu hapo kwa nyumba, yeye anaona vile malaika wanazunguka pale milimani, wenye kuvalia, wenye kupanda farasi za moto, wenye na panga magari ya moto na farasi za moto. Yeye anawaona wakizunguka kwa kile kilima. Lakini mtu ambaye anaitwa Gehazi akitoka nje, yeye anaona tu wa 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 wa. Yeye anaona jeshi la Syria, ndio analiona lote. Hebu tuangalie hapa. Hii macho ni mawili ama macho ni moja? Si macho ni mawili. Kuna macho inaona jeshi la Syria. Hii macho inaona jeshi la Syria inaogopa sana. Lakini kuna macho na ile tu macho ya Gehazi ni kama hiyo macho ya Elisha. Lakini yeye akiangalia aoni jeshi la Syria, anaona jeshi la kwake. Oh my God. Ambaye limezunguka milima wakiteremuka chini. Na ndio wakati kamzee kalifikiria kutoka, kaliambia Gehazi, simama tu hapa usiwe na wasiwasi. Akaambia, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba ya kwamba watu hawa wawe vipofu mpaka tutoke katika mji huu. Elisha alitoka, akatoka, akatoka. Alitaka kuwachezea akili. Akatoka akafika mahali, akawa ako nje na ako pale kwa mlima. Kisha akamwambia Bwana, Bwana niletee watu hawa sasa kwa upofu. Akaanza kutembea na wao, akatembea na wao, akatembea na wao, akawaacha kama anawaweka ndani ya mji wa maadui zao. Kisha akafika pale juu kwa mlima, akamwambia Bwana, na Bwana wafungue macho sasa. Wakakuta wanazungukwa wote na jeshi la maadui. Ndio Elisha anaulizwa, tuwafanyaje? Akasema msiwaulize, ni maadui zetu, lakini safari hii tusiulizwe kitu. Semeni wakule na wakunywe na waachiliwe waende huru kwa bwana zao, na akifika huko awaambie Israeli twikuota ngwasi. Ndio sisi tumwite hiyo kanisa. Yaani adui zako mnasema mpaka wapewe chakula wakule wakunywe na waende kwa adui, waende kwao, na wakifika huko waambie sisi Israeli hatubanduki. Si ndiye Mungu? Somebody say amen. Lakini tuko kwa Gehazi. Gehazi anajionea hiyo mambo yote, lakini ni kiperepere. Eli Mungu nipe Mkristo ambaye ajui kila kitu nimfundishe kuliko kunipatia Mkristo kiberebere. Maana sitamsaidia kamili. Na atalia na fanye mimi nilie. Akiomboleza aniomboleza mimi. Mtu aseme amen. Ikabidi Gehazi afunguliwe nini? Na macho yake yalipopunguka alianza kuona, akaona yale mambo ambayo inafanya akakamsega siogope. Ndio unasikia tukiwaambia sisi hatuogopi. Ukikuja kwangu unakimbia mbio, unafungiwa nyumba. Ukifika kwangu unaona hiyo kitu na kipoesa, alafu inakuwa hiyo kitu ni kidogo. Acha mambo mingi wewe ndugu, tumikie Mungu. Bwana asifiwe. Siro anakuja bio bio akiwa anakimbia mpaka anatoa viatu kwa sababu katoto kana joto, joto inaenda 200. Anakuja anamwambia ngoja lete mtoto niweke mikono. Baba, kwa jina la Yesu naweka mikono juu ya mtoto, ninakataa roho in the name of Jesus. Siro anasema amen. Nikiangalia imani yake naona hii mtoto akikaa hapa, huyu mama ataomboleza siku nyingi, hataomba. Siku apeleka hospitali apewe Carrefour, mtoto irudi chini, lakini tunamuombea.
Huyu mtoto kutoka hapo hii roho ina nguvu tena. Halafu ndio tuko hapo sisi. Sisi kazi yetu ni kupoeza moto. Somebody say amen. Ni kupoeza kila kitu ambaye kinakukimbiza. Ndio unashindwa ni kwa nini mtumishi haogopi? Na yeye, yani yeye hana shida. Yeye yuko tu pale na yuko strong. Hata kama nyumba yetu imefungwa pande ile, ukikuja hapa ukiwa yako imefungwa, nitaambia watu nipatieni pesa, nilipie mmoja wetu ambaye yuko hapa, nyumba yake ifunguliwe. Yangu na imefungwa. Natumikia Mungu zaidi ya hiyo kanyumba. Lakini unashindwa utaenda kukaa wapi ukitoka? Hiyo kukaa wapi niliona kitambo lakini nikaacha. Kufungiwa nyumba. Sinafungwa, unakuta ni kufuli mbili, oh, ni kufuli mbili. Alafu nasema haleluya, haleluya Jehova. Asante kwa maana inafungwa, maana najua tu itafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Alafu natoka kanisani. Wastahili wewe. Mkristo kama unjapata shida nikukute kanisani, wewe unjakomaa. Hebu nirudie. Kama Mkristo unjapata mambo, badala ya kwenda kutafuta huku na huko, ukuje kanisani ulale hapa, hujakomaa. Na hiyo hali haijawa, wewe hujasukumwa mpaka kwa kona. Kuna wakati unasukumwa mpaka pale kwa kona, unatosea pale. Ukijaribu kujitukuza unasikia unaambiwa ingia hapo. Hapo ndio unakuta kwamba sasa unaambia watu wote, haleluya, sitaki mambo mingi kutoka hapa. Mimi nasikia tu kwenda katika nyumba ya Mungu. Ninakuona hapa bila shaka. Na hapo ndipo najua kuna mtu anaundwa hapa. Mungu hakuundi wakati unacheka. Ati noti ni iko inajaa pande hii, noti inajaa pande hii. Hata utaambiwa sauti ya Mungu utaikubali. Ile sauti utasikia ya level, another level. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna another level inakuja. Wewe utarukaruka mpaka tusangae, kuna another level inakuja. Lakini wale wa jamaa waliyesomwa vizuri na Jehova, ikisemekana kuna level inakuja, anaenda chini, Mungu wa mbinguni, level inakuja, na isikuja na mateso mengi, maana level inakuja na vitu. Hello! Bwana asifiwe. Yeah. Tuna understand na church. Lazima uangalie hii mambo. Kwa hivyo Gehazi alikuwa wale wa jamaa, wakati kunetendeka kama muujiza wanafurahi sana. Hallelujah. Glory to Jesus. Ni sawa? Hebu tuende nyingine. Funguliwa macho uone Mungu wako. Sio? Unakaa hapa mpaka hata unakaa hapa hata kama mhubiri anetukanwa, anaigiriwa, unasunguza kwanza na hapo kweli ni Mungu ama si Mungu? Hapo si Mungu, dikaima hau. Ni mauge. Bwana asifiwe. At least nikizunguka hivi namuona mtu. Lakini wacha tu nipata na kasikato tu kidogo na hapa hata kingine ni kauongo. Mnaenda wote. Na mimi wakati nitakapokuwa nimesimama sitataka mtu hapo karibu na mimi. Ninatembea nikiwa mbali. We ate nigukoroka, we niguka. Simama hapo, usipite hapo. Bwana asifiwe. Uga imeni. Tuwe sawa kanisa. Kuna kitu nakamata ama ni mimi naona peke yangu? Kuna kitu naona? Basi nataka tuende katika basi Wafalme wa Pili sura yake ni ya 5. Kwa hapo mwanzo tulikuwa tunaangalia juu ya kusikia, ya kufunguliwa macho yako upate kuona Mungu vyema. Na ni vibaya sana kutumikia Mungu kama kipofu. Somebody say amen. Na hivi ndivyo niliona baraka zikikuja. Wale watu nimekaa nao miaka 10 na miaka 7 ndio ninaona Mungu akawakumbuka. Saa hii na sile ukumbuka ambaye ni ya muujiza wa kutoka, ni muujiza wa permanent blessing. Baraka ya kukaa maisha yao yote. Somebody say amen. Lakini wale wa jamaa na wadada niliona wakiwa kama Gehazi. Watu wa kutoka alafu wanarudi. Mpaka saa hii hata kama wako na 10 years hapa, naona tu anataabika.
Na kuomba ujifundishe kwa hiyo. Haleluya. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 5 mstari wa 20. Tunataka kuangalia pia naye wakati Gehazi sasa. Hapa sasa tunataka kuangalia Gehazi na yeye. Kwa maana anafuata Elisha. Anamwamini ama muamini? Somebody say amen. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 5 mstari wa 20.
Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu amemwashilia huyo Naamani Mshami.
Hebu sikiza kwanza nikwambie kitu kimoja hapa, kwa maana sitaki kurudi, maana ni devu. Hapa ilikuwa ni wakati Naamani amefika kwa Elisha na akamwambia Elisha na ametumana neno aende aoge Jordani mara 7. Na kelele imekuwa na Naamani ya kwamba ni kwa nini nioge na majini na kwetu kule nyumbani kuna maji masafi ambaye napaswa kwenda kuoga. Lakini hapa sasa ni wakati ule sasa Elisha yeye anesaa asema na mfalme anaondoka kwenda kuoga katika Jordani. Lakini baada ya yeye kuachwa, sema kuachwa. Baada ya yeye kuachwa Elisha wakiwa na Gehazi, Gehazi alifikiria ni kwa nini hii mtu amwachilie ule mtu aende tu hivi bila kupokea vitu vyake. Sasa hiyo ndio shida. Ndio nilikwambia kuna wakati mmoja nilipoombea mtu kanza akapona kule Ruda, miaka nyingi imepita kadha. Wakati ule brother maana alikuwa anakaa hapo aongei, asemi, anekaa miezi kadhaa anjakula, nikaweka mikono juu yake. Tukaamini Mungu akampatia spare part ya zile tumbo ilikuwa na shida, maana alikuwa anaenda Aga Khan, anavanywa Aga Khan Verabe, mnaita Verabe, Verabe hiyo mnajua, shilingi 200 kila wiki. Kwa hivyo walikuwa waneweka 500,000 ya kwenda kufanywa hiyo vitu. Nikamuombea by faith. Na ule mtoto baada ya kumuombea kukaakaa akaongea na akaonekana amepata ile, nadhani zile vitu amepata immediately. Akaja kuambia mama yake, ningetaka nipewe kitu nipate kukula. Mama kuangalia hivi akaanza kulia. Akaambiwa na mama mwenzake, kimbia kwanza umletee kitu na umtafutie kama uji. The brother akakunywa uji na amekaa kwa muda, hata walikuwa anangojea kukuva kwake. Tukamuombea. Tulikuwa na pastor mmoja anaitwa Moirori ambaye alikuwa anasoma maximum miaka ile. Tukamuombea. Baada ya kuomba kukaakaa, ndugu akasema nasikia kukula. Akaletewa kitu cha kukula. Mama kwa sababu ya ile furaha aliniambia, mchungaji, kulikuwa na pesa nilikuwa nimeweka hapa ya kwenda huko 500,000, nataka kukupea saa hii. Haleluya. Na ndio ninawaambiaga mimi sikuagi na tamaa na vitu, na kuaga na tamaa na Mungu. Somebody say amen. Kwa hivyo Gehazi akajiuliza moyoni mwake, mstari wa 20.
Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu amemwashiria huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana ishivyo, mimi nitamfuata bio nipokee kitu kwake.
Unasikia kile kilikuwa kinaweka Gehazi kutumikia hii watu bila kuwa na anointing na bila kuwa na power ni hii tabia. Yeye alidoubt nabii. Akaona huyu nabii ni kama hakuelewa. Wakati alisema hataki zile vitu ni kama hakuelewa. Wakati alisema ya kwamba hatupokei chochote kwa ule jamaa ni kama hakuelewa. Sasa tunaona ya kwamba akajiambia moyoni mwake, nitafuata ule mtu biu, na nikifika kwake nitamwambia anipee sehemu. Lakini hebu angalia ile njia ule jamaa alienda naye, tena alienda akakosea. Kwa hivyo ni mtu ambaye anatumikia Mungu na anamtumikia na uongo. Anatumika chini ya mtu mwingine, lakini anamtumikia kwa njia ya uongo. Somebody say amen. Hebu tuangalie, tuendelee kanisa, tuteremuke.
21.
21.
Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apigae mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki. Akasema, Je, ni amani?
Je, ni amani kwa Bwana?
22. Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili.
Ngoja kidogo. Bwana wangu anenituma. Ni Elisha alikuwa anamtuma. Sasa nataka kuonesha ya kwamba ni vibaya sana kutumikia Mungu chini ya mtumishi kwa njia ya uongo. Na wengi wanapotelea hapo, watumishi ambaye tuko na wao. Somebody say amen. Atikiza vile alimuongezea, Bwana ananituma ni kwa maana kunetokea vijana wawili wa manabii katika milimani. Yesu alikuwa anakataa pesa, lakini kunetokea vijana wawili wa manabii katika milimani. Wanekuja na wananiambia ati wewe wanemwambia. Hebu tuende tusikie pale. Nataka ushike hapa church. 22.
Akasema, amani, Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. 23.
23.
Naamani akasema, uwe radhi ukatoe talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake.
Hebu tusikie 24 kama aliwagawia. Huyu jamaa ni mugaidi.
Naye alipofika kilimani, alivitoa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao.
Nwaigua? Nasikia? Na huyu ni mtu, ni jamaa anatumia nabii ambaye macho yake inaona kila mahali. Lakini jamaa huyu ni very funny, hata hana uoga. Alifanya abomination. Unasema unaitaka nini? Abomination. Yani very funny. Hebu sikiza vile Gehazi alifanya. Aliondoka akamwacha Elisha. Akakimbia mbio. Akaenda kwanza kwa mlimani akakuta vijana wangapi? Akamwambia kujeni, kujeni. Wakakuja. Nataka tufanye hivi. Tuteremuke twende kwa ule mtu wa Mungu, kwa mtu wa milima ya Efraimu ambaye ni Naamani, ambaye anatoka kwa nabii wetu. Akasema apewe, alete vitu. Alikuwa anakuja kuleta vitu, nabii wetu akakataa. Nataka twende kwa ule mtu, tutamwambia nyinyi ni wana wa manabii, tutamuitisha pesa, tutamuitisha mavazi, tutamuitisha hizo, na ili turudi, tukirudi nitawagawia. Haina shida. Akikupa, kwa maana alikuwa analetea mtumishi, akinipea nitawaletea. Akakimbia mbio na vijana. Walipofika pale vijana wananyamaza tu hivyo. Na amani, jamaa ndiye anaongea peke yake Gehazi. Hawa ni watoto wa manabii. Wanatumwa na Mungu. Yule yule tu nabii wetu alikuwa anatumwa kwa, alikuwa anaongelezaga. Na kunasemekana ya kwamba ile fedha ambayo ulikuja nazo utupatie sisi tutaenda nazo. Na Naamani akafurahia akasema ngai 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 ngai. He he. Hivyo ndivyo kunasemekana hii. Hakuna shida. Kwanza alitoa mara mbili mbili akapea vijana na Gehazi, akamwambia ndeni nazo. Yeye Naamani akaendelea kwa safari kwenda katika kuoga. Na wengine wakatembea milimani. Jamaa akatoka hapo akaingia kwake nyumbani Gehazi, akavisa zingine, kisha baadaye akaenda kwa nabii akisimaili. Haleluya. Hivi ndivyo mnalifanyaga hapa. Kai. Nito sukari ugacoka ũguo. Ndirũmĩte kĩndũ. Bwana asifiwe. Hebu angalia aliporudi vile aliambia Elisha. Kwaja alizo kwa umako. Anyumo au ũguo nja ĩ. Ĩ na au cioro-inĩ. Very funny. Mstari wa 20k.
25.
25.
Lakini yeye akaingia, akasimama mbele ya bwana wake.
Nasikia vile anaingia. Anaingia tu hua na akasimama mahali anasimamaga. Gehazi akiwa Elisha akiwa anakaa hapa anakuja anasimama hapa. Ndiumĩte handũ. Somebody say amen. Hebu sikiza vile anaulizwa.
Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi?
Uma kũ Gehazi?
Gehazi umako. Kama mwingine juzi niona tu anakunja anakaa anafurahi. Kanisa. Na ngoja niulize yeye anatoka wapi? Oh, niĩ siulize. Wathire koguo ũcio nĩwe pastor wanyu. No akiuma gũkũ arauga atĩrĩrĩ, na gũkũ nĩ gwitũ ti kwanyu, acha mambo yako wewe. Bwana asifiwe. Gehazi aliulizwa na umako Gehazi, Gehazi umako. Sikiza vile anajibu. Anajibu aje Gehazi? Gehazi ni funny. Ana imagine hata ndare na bibi.
Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali.
Niguo arauga. Mtumwa wako hajaenda mahali popote. Amekuwa umuhimu muhimu tu hapa nje. Kwa hivyo ni kumaanisha mimi sienda mahali, ni kama nifika hapo kwa duka nikarudi. Ndio ulikuwa unaniangalia, ulikuwa unaniona kwa hivyo, lakini nilikuwa tu area. Hata kama ungeitana ningeitika, sijaenda mahali popote. Wakati huo jamaa anafika mpaka Mlolongo ndio anarudi. Sikiza mstari wa 26 vile anaambiwa na Elisha.
Akamwambia,
Akamwambia aje moyo?
Je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki?
Ngai, sikiza, je, moyo wangu haukuenda na wewe nyuma? Ngoro cia andũ a Ngai nĩ ithiaga na andũ. Bwana asifiwe. Roho yangu haikuenda na wewe nyuma. Hata wakati ulienda tu ukamuraki ule jamaa na kisha baadaye akashuka kwa gari. Na tukiona hapa mstari wa 23, wakati nani Naamani aliona Gehazi akiwa anakuja bio, alishuka kwa gari, akatoka chini, akakanyanga, akamuuliza kuna amani. That means Elisha hako na, hebu sikiza ile mambo yote Elisha anamwambia ni kama alikuwa hapo. Kwa hivyo ni kusema Elisha alikuwa hapo in his spirit. Sabode.
Amen.
Ehe.
Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba na ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi?
Ehe. Hii ndio wakati wa kupokea hizo vitu vyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukisikia mchungaji akikwambia hii si wakati wa kitu kifulani, wacha kufanya na wacha kung'ang'ana.